Abdul kaleta kontena la silaha. Kontena lilivyofika Tanzania likashikiliwa pale bandarini. Kila mtu anaogopa kuli release. Mnaambiwa sio silaha za kawaida, silaha za kutisha. Wakaambiwa pale kuja kutoa hili kontena haliwezi kutoka hapa, lazima lije kutolewa na either vitengo viwili, yani kati ya hivi vitengo viwili, either usalama waje, usalama taifa ndio waje kutoa hili kontena hapa, ama jeshi ndio lije kutoa hizi silaha, maana hizi ni silaha za kijeshi. Hivyo ndio vitengo viwili tu vinaweza kuja kutoa hizi silaha hapa. Naona amehangaika pale, amehangaika sana, kila mtu anaogopa. Akaambiwa hapana, lazima hivi vitengo, yani mmoja kati ya hivi vitengo viwili ndio waje kutoa hapa. Sasa ikawaje? Kule bandarini akatafutwa mkuu wa majeshi Tanzania, Mabeyo. Mabeyo akaenda akakagua ile kontena, akakataa, akasema siwezi kuauthorize hiki kitu, siwezi, sijui silaha zinaenda wapi hizi, siwezi kuauthorize maana sijui zinaenda wapi. Mabeyo alivyokataa, Abdul akaongea na mkuu wa usalama wa taifa Mombo, right? Jina lake Mombo, ndio aka sign off ile container bandarini la silaha, kali sign off. Kwa hiyo kuna container zima la silaha limeingia nchini, analo Abdul na task force yake aliyopewa. Hapa ninavyowaambia, container zima la silaha analo Abdul na task force yake. Wanasubiri uchaguzi uishe waanze kazi. Yaani sio waanze kazi, kazi wamekuwa wakifanya, lakini sasa wataanza kazi kufanyia na hizi silaha mpya walizozileta. Mnajua so nimeona information ilete because kuna upinzani, wakosoaji. Baada ya uchaguzi hali itakuwa mbaya, hali itakuwa mbaya.
Watu wanaombeza, wanaomtukana Mheshimiwa Rais mitandaoni. Nikashtuka kidogo, nikashtuka, nikasema hivi, hawa watu hawa wana taarifa kama Mheshimiwa Rais anadhalilishwa mitandaoni? Sasa nikasema hao hatuwezi kuwapa umaarufu, hatuwezi kuwapa umaarufu wasiostahili. Tumesema jambo la Daktari Samia, anayetaka umaarufu kutafuta aje acheze na mitaa na vitongoji na vijiji, aje acheze na kura za CCM 2025. Lakini nikawaza, mwenyekiti, mbona wapo watu Ngara hapa tunaoshinda nao, tunakunywa nao soda, tunakunywa nao bia humu, wanashinda wanawabeza viongozi wetu, wanashinda wanatukana viongozi wetu mitandaoni, wanashinda wanadhalilisha viongozi wetu, wanamdhalilisha mbunge, wanadhalilisha viongozi wa chama, wanamdhalilisha mwenyekiti wa vijana, wanadhalilisha viongozi, na wako humu tunashinda nao. Ndugu mwenyekiti, tulikuwa tuna wazumu. Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa sisi.